Sasa wacha tuendelee. Teremka chini.
Inasema hivi, na walikuwemo Yerusalemu Wayahudi
Inasemaje? Walikuweko Yerusalemu Wayahudi.
wakikaa watu wa kila taifa chini ya mbingu.
Twende.
Basi sauti hii iliposikiwa,
Wakati wanafunzi wa Yesu walipoanza kuongea kwa lugha nyingine,
mkutano walikutanika,
mkutano walikutanika,
wakashikwa na fadhaa,
wakashikwa na fadhaa.
kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe.
Waliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe.
Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakiambiana, tazama, hawa wote wanaosema nasi si wa Galilaya?
Twende. Wakiambiana, tazama.
Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu kwa lugha yetu tuliyozaliwa nayo?
Tulia sasa. Kumbe hawa wanafunzi wa Yesu walipojazwa Roho waliongea kwa lugha nyingine. Waliokuwa hapo walikuwa kabila zote duniani. Hakuna kabila yenye ilikuwa duniani haikuwa imehudhuria. Lakini walishikwa na fadhaa, wakaambiana, hawa wanafunzi wa Yesu inakuwaje wanaongea kwa lugha zetu tuliyozaliwa nayo? Kumbe Roho wa Mungu anapomuingia mtu akampea kipawa cha kuongea kwa lugha, anaongea kwa lugha ya kabila iko duniani. Waliongea hiyo. Sasa hii alibabakatarabobosaya ni kabila gani hapa duniani? Ni kabila gani? Tena hao wanafunzi wa Yesu walipopewa Roho wakaongea kwa lugha. Hawakuongea kwa lugha wakiomba, waliongea kwa lugha wakihubiri. Na Mungu aliwapea kipawa hicho kwa makusudi, kwa sababu injili waliokuwa nayo lazima wangeihubiri kwa kabila za watu wenyewe ndio waelewe. Makabila yenyewe walikuwa kina nani? Enda 2:9 hapo.
Inasema hivi, Waperezi,
Kabila ya Waperezi.
Wamedi
Wanafunzi wa Yesu waliongea Kiperezi, Waperezi wakasikia injili.
na Waelami
Waelami walisikia,
nao wakawa Mesopotamia,
walisikia, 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 walisikia,
Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libya karibu na Kirene, na wageni watokao Rumi, Wayahudi na waongofu, Wakreti na Waarabu.
walisikia, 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 walisikia. Na nani? Wanafunzi wa Yesu waliongea mpaka Kiarabu. Waarabu wakasikia injili. Hapo ndio nasikia wakabatizwa watu 3,000. Kwa nini? Walihubiriwa injili kwa lugha yao. Sasa wewe unakuja tena utuambie tuseme para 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 para, ati ni roho tumepata, ati tuombe. Hakuna mwingine kama wewe. Tena mko wa Kikuyu tupu. Sasa hiyo lugha nyingine mnaongea nayo ni ya nini? Na mko wa Kikuyu tupu hapo. Alafu kuja tutuchanganye ati mmepata roho. Ndio mmepata, lakini photocopy. Ukiuliza nasema bana, sisi tunaongea lugha ya malaika. Nani alikwambia malaika anaongeaga ni baba baba baba? Nani aliwaambia? Malaika Mungu amewatuma hapa duniani. Malaika katumwa enda kwa Mariam. Aliongea na Mariamu barabara barabara. Ndio aliongea. Lika bo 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 bo. Lika baba ushinde. Libo bo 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 bo. Sasa Maria angejuaje atapata mimba? Biblia inasema Maria, malaika alimjia akamwambia, salamu Maria, neema umepewa na Mungu. Tazama utachukua mimba na kuzaa Mtoto mwanaume. Kwa hivyo Maria alielewa sauti na ile lugha malaika alitumia. Usikuje kutuhangaisha ati uko na roho yenye unasema barabara kabila duniani kama hiyo hakuna, alafu tuambie ni roho wa Mungu. Hiyo ni photocopy. Sasa unataka kuniambia ni watu wangapi leo wamesikia hiyo na ni wa hizo roho wamefurahi? Sahi si wamenichukia tayari? Wengi ni wale wamechukia, hana hoja ya kuprove, ameenda tu na shuki. Sasa shuki, ndugu yangu, itakusaidia nini wakati nimekuwekea kiti Biblia hapo? Ukiona hiyo Biblia haiko sawa, leta yako hata ya simu tusome hiyo. Kama hauna uwezo, nyamaza milele, sarenda, sema kwa kweli, hata mimi sikujua, nimejua na nimeacha. Na ndio ninasema hivi, unajua afadhali makosa yenye mtu anafanya akijua ni makosa. Unaona mtu mwenye anachukua mke wa mtu anaenda naye Rojin. Kwanza huko Rojin usifikirie wanaendaga wanapata amani, kwa sababu huko Rojin wanapataga Biblia kwa meza. Kwa hivyo wanatafuta hiyo Biblia waweke chini ya kitanda ndio waendelee na kazi yao, maana hii Biblia inawahukumu. Wakimaliza tendo lao, hakuna mtu anaenda njia na mwingine. Unasikia anasema wewe endaga, mimi nakuja. Lakini wakiingia, waliingia wote wawili, wakitoka kila mtu njia yake. Kwa nini hawaendagi pamoja? Na ndio warudi tena, watakaa kila mtu ataanza kuona amekosea. Kwa hivyo ile kosa inawahukumu ni kosa. Kwa hivyo mtu kama huyo anaweza akatubu mara moja na akasamehewa na ikafutwa. Lakini watu ambao wako ndani ya makanisa na makosa yao yenye wamebatiza, yenye ni makosa na wanataka waseme ni ukweli. Wewe unataka kuniambia hiyo makosa watalipenti lini? Kwa mfano, kwa Biblia kuna amri ya 7 tuseme, inasema usizini. Mwenye atavuja amri hiyo ya kuzini atajua amezini na ataenda mbele za Mungu kama anataka kuomba msamaha, akiambia Mungu, kweli nimezini, nisamehe. Hapo tuko amri ya 7, tumepita ya 6, ya 5, hebu twende ya 4. Ya 4 inasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase, siku 6 fanya kazi, utende mambo yako yote. Kwa hivyo yule anayevunja amri ya 4 ni kufanya kazi siku ya Sabato. Mwenye anavunja amri ya 7 ni kuzini. Sasa hawa watu wawili tuwalete mbele za Mungu na tuamue kwa haki, tusikuwe na upendeleo. Huyu amevunja ya 4, amefanya kazi siku ya Sabato. Huyu naye amezini. Mungu aseme, wewe uliofanya kazi siku ya Sabato, enda mbinguni. Wewe uliyezini, enda jehanamu. Swali, hiyo kesi Mungu ataamua kwa haki? Huyu wa kuzini atamwambia Mungu, una upendeleo, kwa sababu mimi nilivunja amri ya 7 na huyu akavunja amri ya 4. Kama wewe Mungu ni wa haki, utupeleke jehanamu sisi zote wawili, ama utupeleke mbinguni sisi zote wawili. Unaona Mungu ataamua pande gani? Jikoni, wote wawili.
Swali inakuja, kati ya huyo ya mtu wa kuzini na huyu mtu wa kufanya kazi siku ya Sabato, unaona ni nani ambaye ana urahisi wa kutubu? Kuna mtu amewahi enda akapiga magoti akasema, Mungu, nimefanya kazi leo Sabato, nimefanya dhambi, nisamehe. Wangapi? Wangapi? Kwa hivyo hiyo ni dhambi isiyotubiwa na wengi. Lakini hizi zingine, usiibe, usizini, hizo zote hizo watu wanatubu na wanasikia kweli wamekosea. Lakini hii ya nne, shetani aliweka kachumbari. Sasa Wakristo leo wanajitetea na mdomo huu. Unajua Yesu alifufuka, sasa tunaendaga kusherekea kufufuka kwake. Mau metagwo matuhuhu. Unaigua matuhuhu? Matuhuhu ni kitu ambaye hakina proof ya scripture. Mau ni matuhuhu. Sasa shetani yeye anatengeneza photocopy, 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 photocopy. Sasa ninauliza, nani anayepatikana saa hii kwa hii kiwanja? Alafu wengine wakuje wafuje wanifugie kitambaa. Ninaomba kama kuna mtu aliye na swali anaweza kuniuliza inayohusiana na imani, aniulize. Leo ni Jumatatu, tuko hapa leo, kesho, kesho kutwa, Jumamosi tutamaliza mkutano na tutaenda sehemu nyingine. Inawezekana tuingie Kitale town, inawezekana tutaenda Kitale. Sasa wewe ambaye umetusikiliza kuanzia wiki jana, tumeingia wiki ya pili, una jambo lenye unaweza ukauliza lenye limekukoroga, limekusababisha usiamini? Kama una jambo lenye limekusababisha usiamini, uliza maandiko ya kujibu, alafu uamini. Wewe unayelalamika kwa sababu tumetaja dhambi ya kanisa yenu na makosa yaliyo ndani ya kanisa yenu, nataka nikuulize swali. Hivi kuna upendeleo kwa Mungu? Kuna makosa yenye Mungu haiti makosa, ama makosa mbele za Mungu ni makosa? Ifanyiwe kwa kilabu, ifanyiwe kwa kanisa, mbele za Mungu ni makosa. Mungu hana upendeleo. Na makosa yenye ninaambia yenye haitubiwi ni makosa ya kanisa. Hiyo huku nje inatubiwa haraka. Na ndio naona Yesu alipokuja alinukuu Yohana Mbatizaji. Hebu nisomee kitabu cha 21:30 Mathayo. Yesu alimnukuu Yohana Mbatizaji. Sikiliza alivyomnukuu na alivyosema kuhusu watu walio ndani ya madhehebu. Hakuna kitu baya kama dhehebu. Unaona dhehebu? Dhehebu ni kama ulevi, ni kama bangi. Yaani kuna mtu ambaye ni mlevi kwa dhehebu. Badala atetee ukweli, anatetea dhehebu lake. Mimi hata dhehebu langu lenye niko ndani, makosa yenye wamefanya ambayo Biblia haijakubali, nikipata kwa hiyo madhabahu nitaisema. Hata hiyo mimi sihubiri dhehebu. Mimi nahubiri truth, na truth inapatikana kwa Biblia peke yake. Kuna mahali ingine. Iwe ni SDA imekosea, imekosea. Iwe ni Catholic imekosea, imekosea. Sasa kile ambaye kitatuokoa sisi ni kuachana na uongo Na kuamini ukweli. Hapo tu ndio wokovu inapatikana, si kwa dhehebu fulani. Sasa watu badala wahubiri truth ambaye ni Yesu, wanahubiri dhehebu. Wakikuja watu wa Uori, kaa pale kama una swali karibu na yule msomaji. Kama ni watu wa Uori, mimi nimewaona wakihubiri na nimewahi kuwaona pale juu wakati moja wakihubiri. Hawahubiri Biblia, wanahubiri Uori. Ndio naona wakija na projector wanaweka Uori akifanya miujiza. Hiyo ndio mahubiri yao. Wanakaa chini watu waangalie. Sasa watu wakiangalia miujiza ya Uori, kwani wataenda kanisa gani? Repentance and Holiness. Wakasema Mama Rosa amevuka. Dunia Kenya mzima ikaandamanwa. Mama Rosa amefufuka. Ukiwauliza kwa sababu mmeandamana, Mama Rosa amefufuka, mnatakaje? Watakujibu kwanza huyo Mama Rosa aliongea. Aliongea Mama Rosa. Tafuta kwa YouTube akiongea. Alisema hivi Mama Rosa, na mnukuu. Alisema mimi nimefufuliwa na Uori na hakuna kanisa ingine yenye inaweza peleka watu mbinguni except hii ya Uori. Unaona? Kwa hivyo yeye anapigia debe kanisa la Uori. Sasa ukitaka mkosane na watu wa Uori, wewe sema Raila hatakuwa president, hawana shida. Sema Ruto hatakuwa president, hawana shida. Lakini thubutu useme Uori si nabii wa Mungu. Uone amekasirika, amebadilisha uso, amekujamana, kwa sababu yeye hahubiri Mungu, anahubiri Uori. Mshindwe katika jina la Yesu. Sasa mimi niko hapa ninapohubiri, niko tayari kuulizwa maswali yanayohusiana na Biblia, sio dhehebu. Tuweze kuniuliza, oh, sijui dhehebu fulani. No, niulize Biblia, tufanyeje ili tuweze kuokoka? Nitakwambia Sabato ya Mungu si ya SDA. Usifikirie ninapohubiri Sabbath of God ufikirie ninahubiri SDA. Hapana, niĩ ndĩrahunjia thabatũ andũ mamenye thabatũ ya Ngai. Ngai amĩigire ena gĩtũmi. Mungu aliweka sabato ya Mungu akiwa na sababu. Sasa watu wakati wanapokanyaga sabato ya Mungu na miguu, sio sabato ya SDA, ni sabato ya Mungu. Unajua ukitaja tu sabato watu wanasema ni SDA. Niĩ ndirahunjia SDA, ndirahunjia Ngai, ndirahunjia Jesu. Na Jesu niwe mwene thabatũ. Wende kana ũrĩre kana ũtheke, Jesu niwe mwene thabatũ. Koguo ĩ, gũtirĩ mũhunjia, hakuna mhubiri aliyetumwa na Yesu ambaye leo ameifungia sabato ya Mungu macho na masikio. Lazima ihubiriwe. Kwa hivyo ninataka niwaambie watu wa Mungu, kuna kazi kubwa ambayo inahitajika watu wafanye ndio waweze kuokoa nafsi. Sasa nataka niwakaribishe kwa mada ya siku ya leo ambayo inauliza watoto wa kahaba. Tumekuwa tukiangalia mwanamke kahaba, tumekuwa tukimwangalia na tukaona anaitwa mama kahaba. Kwa hivyo hapo na watoto. Leo tutawaangalia. Tukiwaangalia leo watoto wa mama kahaba, tutarudi kesho tuangalie hukumu yao namna itakavyofanywa. Maana kila mmoja anagojea siku ya hukumu, na yule atakayekuwa hakimu ni Mungu mwenyewe, na hakuli hogo, anaamua kesi kwa haki. Kwa hivyo Ndio itakuwa mada yetu ya kesho. Sasa basi, wacha tuweze kuleta kuwa na wimbo mmoja. Baada ya wimbo huo mmoja tutaweza kuendelea. Mada ya leo tunazungumzia watoto wa kahaba, usisahau. Wacha tuombe. Baba wetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu tunakushukuru kwa muda mzuri ambao tumekuwa nao kwa kipindi hicho ambacho kimeondoka. Tunaingia katika nafasi ya pili kuangalia mwanamke kahaba aliye na watoto wake. Tunaomba tujalie tuweze kumfahamu na kumjua, ndio tuweze kuepukana na yeye na watoto wake. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Wacha tusikie wimbo huu, alafu ndio.
Asante sana, asante sana. Wimbo mzuri tena mzuri sana, wimbo ambao umetolewa na wana Sabato Waadventista wa Sabato katika Dar es Salaam, Tanzania. Kwa hivyo nataka niweze kuwakaribisha kwenye somo la leo, somo ambalo linasema ulimwengu wa makanisa. Kwanza nataka tuelewane kitu moja, ya kwamba Biblia ina unabii, na unabii wa Biblia Mungu ametumia mifano, na mifano hiyo ambaye Mungu ametumia ndiyo tunahitajika tuweze kujua inamaanisha nini. Na hiyo ndiyo sababu ya kukosana na watu wengi hapa Molo, wakiwemo wengine wamenichukia sana kwa sababu ya kanisa yao kuonekana ni ya uongo. Sio mimi nilisema, ni Biblia. Naomba unisomee Ufunuo wa Yohana 17:3. Ndugu zangu, kuna kitu fulani ambao kila mmoja anahitajika ajue ya kwamba Biblia tulione ya kwamba inasomwa na inajitafsiri yenyewe. Kwa sababu ya watu kutafsiri Biblia, ndiyo makanisa ni mengi kuliko hoteli. Kwa sababu ya watu kutafsiri Biblia vile wanavyotaka wao. Lakini Biblia haitafsiriwi. Biblia inajitafsiri. Soma andiko.
Akanichukua katika roho
Akanichukua katika roho hata jangwani,
hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana.
mwenye kujaa majina ya makufuru,
Huyu mnyama kazi yake ni kumtukana Mungu. Amejaa majina ya makufuru,
mwenye vichwa 7 na pembe 10.
ana vichwa 7 na pembe 10.
Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau
Mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu,
na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu
amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu.
na kito cha thamani na lulu. Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake
Ana kikombe cha dhahabu mkononi mwake.
kilichojaa na machukizo na machafu ya washerati wake.
Yaani huyu mama ni muasherati na ana kikombe. Uchafu wake wa uasherati ndio anapea watoto wake. Kwa hivyo watoto wake hawakunywagi uji, yeye anawanywesha uchafu wa uasherati wake huyu mama huyu. Twende
Na katika kipaji cha uso wake
katika kipaji cha huyu mama
alikuwa na jina limeandikwa la siri,
ana jina limeandikwa la siri.
Babeli Mkuu,
Huyu ndiye anaitwa Babeli Mkuu.
mama wa makahaba, mama wa makahaba.
Ate nani? Kumbe huyu ni mama, lakini ana watoto na watoto wake bado ni watoto wa kahaba. Na Biblia inasema katika kitabu cha Ezekieli 16:32, hebu soma
16:32.
Ezekieli
Biblia inasema hivi
inasemaje?
katika aya yake ya 32 inasema, mke wa mtu azinie.
Mke, soma 44.
44 inasema hivi,
Ezekieli 16:44 inasemaje?
inasema, tazama, kila mtu atumiaye methali
Tazama, kila mtu anayetumia methali
atatumia methali hii
kinyume,
kinyume chako, akisema, kama mama ya mtu alivyo
akisemaje? Kama mama wa mtu alivyo,
ndivyo alivyo binti yake.
yaani kama mama binti kama mama, mama kama binti. Sio mimi nimesema, ni Biblia. Kama mama wa mtu alivyo ndivyo alivyo binti yake. Sasa tunaweza kujiuliza, huyu mama kwa sababu ni kahaba, Watoto wake bado watakuwa makahaba. Kama alivyo mama ndivyo alivyo binti. Na mama huyu sababu ni kahaba, anachukua uchafu wa uasherati wake anakuweka kwa kikombe, watoto wake wanakunywa kidogo kidogo. Anaweka watoto wake hapo, badala awape supu, badala awape uji, anawapea uchafu wa uasherati wake. Usherati wake anatoa wapi? Soma hapo hapo 32 16:32 Ezekieli inasemaje?
Inasema hivi 16:32 kitabu ni cha Ezekieli.
Twende.
Mke wa mtu azinie akaribishaye wageni badala ya mumewe.
Kumbe uasherati ama uchafu wa uasherati unatolewa kwa mume asiyekuwa halali. Mume asiyekuwa halali ndiye ana uchafu wa uasherati. Kwa hivyo huyu mama anaendana anachukua mume mwingine hapo nje, akishachukua uchafu analetea watoto, anawaambia kunyweni. Kwa hivyo watoto wa huyu mama ni makahaba na wanakunywa nini? Uchafu wa uasherati wa huyu mama. Huyu mama Biblia inasema ni mama gani? Ufunuo 17:9. Huyu mama ni nani? Tuliona mwanamke katika unabii anasimamia church, if you like it or not, labda uwe na otherwise, either ukatae ama ukubali, labda uwe na otherwise. Mimi nataka nikuonyeshe unabii. Huyu mama si mama. Umewahi kuona mama kama huyu anabeba na mnyama kama huyu? Umewahi kuona? Zunguka dunia uniambie wapi utaona kitu kama hii. Huu ni mfano. Mungu ametumia mfano. Huyu si mnyama na huyu si mwanamke. Mwanamke ni mfano wa nini? Tutasoma. Soma andiko.
Hapo ndipo penye akili zenye hikma. Vile vichwa saba
Ici ciongo mũgwanja
ni milima saba anayokalia mwanamke huyo.
ni milima saba. Kwa hivyo hizi si vichwa, hizi ni milima saba. Kwa hivyo mwanamke huyu mahali amekaa amezungukwa na milima saba. Mwanamke naye anasimamia nini? Kwa sababu gani? Kwanza kabla hatujaenda kusimamia kuangalia mwanamke anasimamia nini, nipe Hosea 12:10. Hosea 12:10
Inasema hivi katika 12 aya yake ni ya 10, Biblia inasema hivi:
inasemaje? Hosea inasemaje?
tena nimenena na hao manabii,
Tena nimenena na hao manabii,
nami nimeongeza maono,
nami nimeongeza maono,
na kwa utumishi wa manabii
na kwa utumishi wa manabii.
nimetumia mifano.
Unaona, huu ni mfano. Mungu ametumia mifano. Mnyama huyu anasimamia nani? Huyu mnyama aliye na vichwa saba. Vichwa saba tumepata ni milima saba. Kwa hivyo vichwa vinasimamia milima saba, naye mnyama anasimamia nani? Danieli 7:23.
Inasema hivi katika 7:23 kitabu ni cha Danieli, Biblia inasema akanena hivi, huyo mnyama wa nne
Huyu ni mnyama wa nne.
atakuwa ni ufalme wa nne.
Kwa hivyo huyu si mnyama, ni ufalme wa nne. Anaitwa Rome Empire, utawala wa Kirumi. Na utawala wa Kirumi kuna mama amekalia, kuna mwanamke amekalia ufalme wa Roma. Yaani ukikosa kuelewa hii, sijui utaelewa nini. Sikiliza, huyu ni Roma, na Roma ana milima saba, na Roma anabeba mwanamke. Mwanamke naye anasimamia nini? Waefeso 5:25.
Inasema, enyi waume Wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyoipenda kanisa
Tuende. Kumbe wanaume wanavyopenda wake zao, hivyo hivyo ndivyo kanisa inapendwa na nani?
na Kristo.
Haya, soma 32.
Inasema siri hiyo ni kubwa,
Siri hiyo ya mume kupenda mke ni siri kubwa.
ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa.
Kristo ndiye mume na kanisa ndiye mke. Unaposoma wana wa Israeli kwenye Matendo 7:37 wanaitwa church, wanaitwa kanisa. Na Mungu akiongea kwenye Isaya 54:5 anawaambia Waisraeli, mume wako ndiye muumba wako, Bwana wa majeshi ndiyo jina lake. Soma tusikie 54:5 Isaya. Kwa hivyo Waisraeli wameolewa na mume mmoja ambaye ni Mungu. Ukisoma Yeremia 3:3, wakati wana wa Israeli walipoasi, Mungu anasema wamezini. Unaona eh? Wamezini. Kwa hiyo kumkosea Mungu ni kuzini kwa wana wa Israeli. Watu wa Mungu ndio wanafananishwa na mke wa Mungu. Kanisa la Mungu ndiyo mke wa Kristo. Soma andiko. Inasemaje?
Inasema hivi, kwa sababu muumba wako ni mume wako, Bwana wa majeshi ndilo jina lake.
Twende. Ni nani? Unaona, Bwana wa majeshi ndiyo jina lake. Bwana wa majeshi ndiye mume wa wana wa Israeli, kundi la Mungu. Kanisa la Mungu limeolewa na mume mmoja, anaitwaje? Christ. Kanisa litakapotoka nje ya Christ ndio linaitwa kanisa kahaba. Kwa nini? Linatoka nje. Kwa hivyo kanisa hili linalobebwa na Roma si la Mungu, linaitwa kanisa kahaba, na liko na makanisa mengine madogo madogo wanaokunywa uchafu wa uasherati wa mama yao. Kwa hivyo makanisa haya madogo madogo tutawajuaje ya kwamba huyu ndiye mama yao? Tutawajuaje makanisa haya madogo madogo ya kwamba huyu ndiye mama yao? Kama alivyo mama ndivyo walivyo binti. Kwa hivyo tutajua tabia ya mama. Tabia ya mama tutaipata kwa watoto. Na ninaomba mtu aliye na Biblia ya King James ya Kiingereza, nilikuwa nayo, uko nayo hapo eh? Hey, weka hapo kando. Sikiliza vizuri. Huyu mwanamke ama hili kanisa linalobebwa na Roma na mahali limekaa kuna milima saba. Ukienda kwa Google ya simu yako inaendana sawasawa na Biblia. Ukiandika city with seven hills inaleta Rome, na Mungu alikuwa amesema huyu mnyama ni Rome. Kanisa la Rome linaitwaje? Catholic Church. Kwa hivyo kanisa ya Katoliki ndio Mungu anaita kanisa mama kahaba. Na wauliza hivi, mmewahi ona Catholic wameweka crusade wanahubiri? Hata hapa hapa keep left mkaona kanisa Katoliki ikihubiri crusade. Sasa itahubirije? Na yeye ni mama, watoto ndio wanahubiri, mama amekaa tu. Sasa hili kanisa kwa mujibu wa Mungu ndio linaitwa kanisa mama kahaba. Kwa hivyo tabia ya mama iko kwa watoto. Sasa tunauliza tabia ya kwanza ya Katoliki ni gani? 17:11 Yohana. Hiyo ndio tabia moja iko ndani ya Catholic. Na tabia hiyo tutaitafuta kwa mama, tuone kama iko. Soma kwa watoto.
Inasema 17:11, wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu
Kumbe Baba Mtakatifu ni jina la nani?
la Mungu.
Na ukienda kwa Katoliki Utalipata hilo jina.
Ndiyo.
Kwa hivyo tabia ya Katoliki ni kuchukua jina la Mungu kupea kiongozi wao. Hiyo ndiyo tabia ya mama, na kama alivyo mama ndivyo alivyo binti. Sasa tunaenda kwa hili jina tuone ni jina gani la Mungu linalotumiwa na mabinti wa Katoliki. Naomba unisaidie Zaburi 111:9. Soma kwa Kiingereza. Pea huyo jamaa hapo hapo.
111:9, 111 verse 9 inasema hivi
Hey. Hey. Inasemaje?
111
111 verse 9 Zaburi.
inasema, he sent redemption unto his people, he has commanded his covenant forever, holy and reverend in his name is his name.
Ehe. Ehe. Forever. Holy and is he.
Reverend is his name. Name
Kumbe Reverend ni jina la nani?
la Mungu.
Tabia ya Katoliki ni kuchukua jina la Mungu kupea mtu. Nao watoto nao wanachukua jina la Mungu Reverend wanapea mtu. Sasa kama uko na kanisa lenye kiongozi wake anaitwa Reverend, jua wewe kanisa lako ni mama, ni mtoto wa Katoliki. Reverend sio jina la mtu, ni jina la Mungu. Sasa walichukua wakapea mtu. Baba Mtakatifu ni jina la Mungu, walichukua wakapea mtu. Kama alivyo mama ndivyo alivyo binti. Sasa tunakuja hapa kwa mujibu wa Biblia, kwa mujibu wa Biblia, Yesu alipokuwa anaongea anasema hivi, akawaambia katika Mathayo 16:15 tutaenda mpaka 18. Akawaambia, ninyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simioni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simioni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu, si juu yako. Unajua kuna watu wanasema kanisa limejengwa juu ya Petro. Petro si mwamba, Petro ni jiwe. Nitalijenga kanisa langu. Kwa hivyo lavi yenye inatumika na Biblia ni kanisa langu, si makanisa yangu. Kwa hivyo makanisa mengi si ya Mungu. Kanisa la Mungu ni moja, na kwa sababu kanisa linafananishwa na mwanamke, tunauliza Mungu ndani ya wimbo ulio bora, wewe Mungu uko na wake wangapi? Wewe Mungu una makanisa mangapi? Kwa sababu mwanamke anasimamia kanisa. Sasa lazima Mungu asifie kanisa lake ama makanisa yake. Sasa tunauliza Mungu, wimbo ulio bora 8:6 6:8.
6:8 inasema hivi: wakao malkia 60
Ehe, inasemaje? Wako malikia 60
na masuria 80
na masuria 80
na wanawali wasiohesabika.
na wanawali wasiohesabika.
Huwa wangu
Huwa wangu
mkamilifu wangu ni mmoja tu.
ni. Kwa hivyo kanisa kamilifu ni moja, lakini makanisa yako mengi, lakini ile ya Mungu kamilifu ni moja. Kama hiyo hujasikia, sijui unataka kuhubiriwaje ndio usikie. Maana hiyo nimekupruvia kabisa. Makanisa ni kweli Mungu anajua yako mengi, lakini anasema wangu ni mmoja.
Wakati alipokuwa anaongea na Isaya, safiri Isaya 4. Unajua kuna watu ambao wanaoa wanawake saba, hata Isaya alisema. Naomba andiko hilo tulisome tuone kama linasema uoe ama wanawake ugojee wakuje. Soma andiko. Inasemaje?
Inasema, na siku hiyo wanawake saba
Siku hiyo wanawake saba.
watamshika mtu mume mmoja.
Ni mume ameenda kwa wanawake saba ama ni wanawake wamekuja kwa huyo mume?
Ni wanawake wanakuja kwa huyu mume.
Kwa hiyo usitumie hiyo andiko kuendea wanawake. Kama unalitumia ngojea wakuje, tuone siku ile watakuja. Utagoja utasahau. Kama unataka kulitumia, litumie ugojee wakuje. Sasa wanawake hawa si wanawake, ni makanisa yatamwendea mume mmoja. Makanisa yataenda kwa Yesu. Ikisemaje?
Inaendelea kusema, watamshika mtu mume mmoja wakisema, tutakula chakula chetu
Wataenda kwa Kristo Hawa wanawake wakija wana chakula chao,
na kuvaa nguo zetu wenyewe,
nguo ni wao wanajinunulia,
lakini tuite tu kwa jina lako,
wanataka tu jina Christian,
utuondolee aibu yetu.
wanataka tu Christian waondolewe aibu. Lakini mafundisho ya Yesu hawataki. Hawataki Biblia. Mafundisho ni yao, jina ndio wanataka. Kwa hivyo Yesu yeye ana mwanamke moja, ana kanisa moja, lakini makanisa yako mengi na yanadai yataenda heaven. Sasa nataka nikuulize, Legio Maria, Roho Msalaba, Kingdom Seekers, SDA, Catholic, Helicopter, sijui gani, wapatane heaven. Hiyo heaven itakalika? Kama wewe unatumia akili zako, hiyo heaven itakalika? Legio Maria, nani nani nani, wote heaven itakalika? Angalia, inadhaniwa kuwa kukifikia mwaka wa 225 madhehebu yataongezeka hadi 55,000 Kenya. Wakati Mungu ana moja, makanisa 55,000. Akaja mmoja wa wale malaika saba akanionyesha kanisa kahaba, mama wa makahaba. Kwa hivyo haya makanisa mengine yote na dini zote zenye hasiendani sawasawa na Biblia, mama yao ni huyu. Huyu ndiye boss. Na ndio nikawaambia katika dunia hii madhehebu na dini zote, ikiwa ni sheria ya kidini, atakayekaa akiwa chairman lazima atoke hapa kwa huyu mama. Chairman wa makanisa yote lazima atoke Rome Catholic Roman Church. Hapo ndio kuna kaa chairman wa dini zote. Kwa hivyo ninapokuambia ni mama, usione kama sijajua. Biblia inawaweka wazi tena hadharani. Kwa hiyo ni mama, na kwa sababu ni mama, lazima watu wajue ya kwamba lazima waepukane na huyu mama. Ukitaka kuepukana na huyu mama, lazima uingie kwa huyu. Huyu anaitwa mwanamke safi. Hebu msome Ufunuo 12. Hapa nao huyu amedanganya hawa, amedanganya watu. Hata hiyo Ufunuo 12 inaongelea Maria, si Maria. Maria alikufa na akazikwa na anagojea akuje afufuliwe na Yesu. Maria hajawahi enda mbinguni. Unajua unasemaga Maria mama wa Mungu tuombee sisi wakosefu, wakidai alienda mbinguni.
Maria hakuna mahali anapatikana alienda mbinguni. Alikuweko na hako, kwa hivyo alikufa. Andiko hili naomba tulisome uone kama Maria atatoshea hapo. Soma.
Na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua
Mwanamke aliyevikwa jua, amevikwa jua na mwezi
na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake,
ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake
na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12.
ana taji ya nyota 12,
Naye alikuwa ana mimba,
na yeye ana mimba.
akilia hali ana utungu na kuuma katika kuzaa.
Kumbe huyu mwanamke ana mimba. Sasa kwa sababu watu wanasikia ana mimba, wanasema mtoto ni Yesu na mwanamke aliyebeba Yesu ni Maria. Si hivyo. Mtoto ni Yesu ndio, lakini mwanamke si Maria. Naomba tuendelee na andiko uone kama Maria atatoshea hapo. Twende.
Inaendelea kusema, ikaonekana ishara nyingine mbinguni,
Ikaonekana ishara nyingine mbinguni.
na tazama, joka kubwa jekundu, alikuwa ana vichwa 7
Joka kubwa jekundu. Lile joka lilikuwa na vichwa 7 na pembe 10.
na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7, na mkia wake ukatoka
Twende. Wakokota theluji na nyota za mbinguni.
na kuziangusha katika nchi.
Twende.
Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke
Yule joka akasimama mbele ya mwanamke
aliye tayari kuzaa,
aliye tayari kuzaa.
ili azaapo amle mtoto wake.
Amule nani? Sasa tuseme ni Maria. Tuendelee tu tukisema ni Maria.
Naye akazaa mtoto mwanamume,
Maria akazaa Yesu.
yeye atakaye wachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma, na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu
Twende. Na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu.
na kwa kiti chake cha enzi. Yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana
Ni Ufunuo 12. Mahali walifanyaje?
mahali palipotengenezwa na Mungu ili amlishe huko.
Na nani? Simama. Huyu mwanamke akikimbia, amekimbia na mtoto ama mtoto wake tayari ameenda.
Mtoto wake tayari ameenda,
Na wakati Maria alipokimbilia Misri, alikuwa na mtoto ama alikuwa hana?
alikuwa ana mtoto.
Kwa hivyo huyu si Maria, huyu alikimbilia nyikani na mtoto wake alikuwa ameinuliwa, amechukuliwa mbinguni. Kwa hivyo Yesu alipoinuliwa mbinguni aliacha mwanamke. Kwa hivyo Yesu aliacha kanisa duniani.
Inaendelea kusema naye aya yake ya 6, yule mwanamke akakimbilia,
Ni wapi?
inasema yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu ili amlishe huko
Ili amlishe huko.
muda wa siku 1260.
Unaona, siku 1260. Kwa mujibu wa unabii, siku moja ni mwaka moja. Kwa hivyo ni 1260 times 1000. Hiyo ni miaka ngapi? Ni miaka 1260. Kanisa lilikimbilia mafichoni wakati linawindwa na Roma, na niliwaonyesha namna walivyouawa. Kwa hivyo sasa, tabia za mwanamke kahaba, mwanamke kahaba hata mavazi yenyewe yanamtaja. Sio lazima useme mimi ni kahaba. Mavazi yenye umevaa ndiyo yanaonyesha wewe ni kahaba kwa sababu ya mavazi. Na leo ndio unaona Mungu ana mavazi ya washiriki wa kanisa.
Wanawake wa kanisa la Mungu lazima wawe na mavazi yanayoonyesha ni wanawake wa kanisa. Wanavaa vizuri, mavazi yamefunika mwili wao. Lakini ukiona wanawake wanavaa wanaonyesha mili yao, hao wanawakilisha kanisa kahaba. Na wanawake wanaovaa vizuri wanawakilisha kanisa la Mungu. Kwa hivyo kanisa la Mungu linawakilishwa na mwanamke aliyevaa vizuri. Kanisa kahaba linawakilishwa na mwanamke anavaa vibaya. Kwa hivyo wanawake hata hawa tunaona wanatembea huku Moro, ukimwangalia hivi utajua anawakilisha kanisa gani. Ukimwona hivi tu yale mavazi amevaa utajua ai. Sasa mimi nakuuliza, katika hizi picha mbili unatakikana uoe, utaoa nani? Utaoa pande hii. Hata Yesu wakati atakapokuja ataoa pande hii, mwanamke safi. Lakini mwanamke kahaba na watoto wake wanafanana tu na yeye. Kwa hivyo kanisa lenye tuliwaambia kahaba linaitwaje? Kanisa kahaba linaitwaje? Kanisa kahaba linaitwaje? Katoliki ndio kanisa. Kwa hivyo watoto wa Katoliki ni watoto wa kahaba. Tuko pamoja eh? Naona mnaelewa vizuri sana. Kwa hivyo mwanamke anahitajika avae mavazi yake na mwanaume avae mavazi yake. Kwa sababu gani? Mungu ameongoza wanawake wavae mavazi gani? Biblia inasema hivi katika kitabu cha Nahumu 3:5, Mungu anaongea na mwanamke anasema, tazama mimi ni juu yako, asema Bwana wa majeshi, nami nitafunua marida yako. Kwa hivyo wanawake wanahitajika kuvaa marida. Unaona eh? Na marida yenyewe haijabana mwili wao. Unajua wanawake ambayo tuko nao leo bila kubana nyuma hawajavaa. Anataka abane nyuma, abane, alafu aende kanisa. Wanaume nao wakiona hiyo nyuma wanatamani, wanazini. Unaona? Kwa hivyo kubana mwili wa mwanamke, umewahi kuona mwanaume ako na hips hata akule nyama kiasi gani? Umewahi ona?
Hakuna.
Lakini mwanamke ndiye anavaa ako na shape yenye shape yenyewe tu ikionekana na mwanaume anatamani. Na kwa sababu mwanaume anaoa mwanamke, mwanamke anahitajika awe mwaminifu kwa mumewe na mwili wake ni wa mumewe. Kwa hivyo akitoka nje ya watu anafaa afunike mwili wa mumewe, usione na mtu mwingine. Sasa unaona mwanamke ameolewa na kutoka juu mpaka chini amebana, mpaka ile nguo amevaa ndani inaonekana imekaaje na ni ya rangi gani. Huyo ni kahaba, huyo ni kahaba. Kwa hivyo ukiona hata uone mtu anaenda kanisa na amevaa nguo yenye inaonyesha mwili wake, unajua huyu anawakilisha mwanamke kahaba. Na ukiona nguo kama hizi, hizi nguo zinavaliwa na wanaume peke yao, zinaitwa trosa. Trosa si ya wanawake. Hata maumbile, si unaona ile andiko vile inasema mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume. Kwa hiyo kuna mavazi yanayompasa mwanaume kulingana na umbile. Wewe unaona katika umbile hii longi, kwa sababu imewekwa sizipu, imewekwa nyororo. Unaona kati ya mwanaume na mwanamke nani atasaidiwa na nyororo ya longi?
Nani? Mwanaume na mwanamke wamevaa wote trusa, zote mbili ziko na nyororo. Nani atatumia nyororo? Mwanamke itabidi atoe longi hiyo, lakini mwanaume hawezi toa yote, atatumia nyororo. Swali, kati ya longi mwanaume na mwanamke inampasa nani avae? Mwanaume. Kwa hivyo wanawake hawajaruhusiwa na Biblia kuvaa longi. Na mimi nataka nijue ni wanawake wangapi vichwa gumu. Vichwa gumu. Wanawake wale vichwa gumu, naomba nilete kitu fulani. Choo ya municipal inakuwaga na tumutu tuwili. Kamoja kamechorwa kamevaa skati. Kengine kamechorwa kamevaa longi, trusa. Nataka kuona mwanamke kichwa gumu kweli mwenye atasema mimi ninafaaga longi, sasa aendage hiyo choo ya longi. Tukienda choo ya municipal tunakutana na mwanamke amevaa longi kwa choo ya wanaume. Kwa nini unavaa longi na unaenda choo ya skati? Si unaona? Hiyo ni mavazi ya nini? Ya wanaume. Na ukiona mtu amevaa inaitwa vazi la kikahaba. Kwa hivyo wanawake wote wanaovaa longi, trouser, wanawakilisha kanisa kahaba. Wanaume hapa kuna Shadraka, Meshaki na Abednego walikuwa wamevaa suruali zao. Wanavaa suruali zao. Hawa ni wanaume wanavaa suruali. Wanawake wanavaa marida. Hiyo ni Biblia. Marida kwa wanawake, suruali trouser kwa wanaume. Kwa hivyo katika kitabu ambacho kinaitwa Timotheo wa kwanza 2:9 kinasema hivyo hivyo, wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na sio kwa kushuka nywele. Ndio wanamalizia kusema hivyo. Sasa hii ni vitu ambavyo vinawakilisha kanisa kahaba. Unaona, ukiona mtu kama huyu amevaa kitu kama hii, kong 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 kong, na anakula biscuit. Huyu ni anatafuna ile bigiji tau tau tau. Na hii kong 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 ni kahaba tu, anawakilisha kahaba. Sasa kwa sababu Mungu anawakilisha, ana wanawake wawili, mwanamke mmoja kahaba, mwanamke mwingine mwanamke safi. Kwa hivyo kanisa safi ni kanisa la Mungu. Hawezi kuona vitu kama hizi kwa mwanamke safi. Hizi vitu zinafanywa na mwanamke kahaba. Ukiona hizi vitu jua huyu mtu kahaba tu. Lakini unapoenda kwa mwanamke safi hawezi kuona vitu kama hizi. Utaona kama ni mwanaume anachora namna hii, hawakilishi kanisa la Mungu ama hawakilishi Kristo, anawakilisha Ibilisi. Ibilisi na kanisa lake. Kwa hivyo mwanaume anawakilisha Kristo na mwanamke anawakilisha kanisa. Unavyovaa, unavyoweka mwili wako, ujue unawakilisha nani. Kwa sababu Mungu amekataza hata mpaka hii. Anasema msitaje share yoyote katika nyama za miili yenu kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama milini mwenu. Hizi tattoo ni za watu wa shetani. Watu wa Mungu hawachori. Lakini kama ulichora na haitoki, omba Mungu msamaha, atakusamehe. Unaona eh? Mwanamke kahaba lazima awache matiti yake nje. Tunaona mwanamke amenyonywa na bado matiti yake imesimama, kwa sababu matiti inaweza kumtongoza mwanaume, ndio anaitwa mwanamke kahaba. Ukiona tu mwanamke tu ametoa matiti namna hii, jua anakutongoza, ni mwanamke kahaba. Hauwezi ukapata ndani ya kanisa la Mungu mtu kama huyu. Lakini makanisa ya saa hii, si hawa wako ndani, si haya mavazi yako ndani. Unaona wachungaji wakiogelea wanasema sisi hatutaki kujua, Mungu haangalii mwili, anaangalia roho. Simuambiage wakujage bila nguo, kwa sababu Mungu haangalii mwili. Sasa waambiage wakuje uchi, wametoa.
Katika kitabu cha Ezekieli 28:17, moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako, umeiharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza wako. Kwa hiyo mtu anapotafuta beauty is vain. Unapotafuta kitu inaitwa beauty, unapata umemkosea nani? Mungu. Hata hizi vitu hizi zinaharibu maneno ya Mungu. Kwa hivyo sasa tunaingia sehemu ya mwanamke ambaye tunamtafuta, tunapata ya kwamba mwanamke huyu yeye ni kahaba na tabia zake ni kuharibu. Kitu ya kwanza anaharibu ni Biblia. Anatoa mafundisho nje, analetea watoto wanakubali. Krismas iko ndani ya hii kikombe na haipatikani kwa Biblia. Kwa hivyo ukiona Krismas ujue ya kwamba ni ya mtoto kahaba. Sasa wacha tuingie Vatican kidogo tuone tabia zao, alafu tuone namna gani tutakavyofanya. Tunaenda katika kitu inaitwa ubatizo. Tabia ya mama. Mama alibadilisha ubatizo, akaleta ubatizo fake, na watoto wake nao wanakubali bado ubatizo fake. Wacha tuangalie ubatizo namna ulivyobadilishwa na watoto wake wakakubali. Hapa ni Roma hii. Hii ni Roma. Nisaidie kitabu cha Marko. Naomba kwanza tusome alafu tuangalie ibada hii. Hapa wana ibada ya ubatizo. Hawa wanafanya ibada ya ubatizo, wanabatiza mtoto mdogo. Tunauliza Biblia, Biblia hii imetolewa kwako ama imetolewa nje? Ikitolewa nje ni ukahaba, ni usherati. Soma 16, 15, 16 Marko.
Inasema hivi,
Inasemaje?
akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe.
Akawaambiaje? Aha. Twende.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka.
Aha. Kumbe nini kinaanza?
Kuamini,
Kuhubiriwa. Mwende mkahubiri. Aaminie afanyeje?
abatizwe.
Kwa hivyo kuna tangulia kuhubiriwa, kuamini, kubatizwa. Huyu mtoto walimhubiria nini? Huyu mtoto aliamini nini? Na kwa nini wanambatiza? Kwa hivyo huu ni usherati wametoa nje ya Biblia. Na kama kuna mtu mmoja wa Katoliki anajiamini, akuje atutolee ubatizo kama huu kwa Biblia. Huu ubatizo kama huu tunaomba upatikane kwa Biblia, kunyeshe mvua ya makunguru. Ubatizo kama huu. Tena napea mama amwagilie. Unajua, hebu nipe Katekesi ukurasa wa 66. Wanasema ni wajibu wa mzazi kuhakikisha mtoto mdogo amebatizwa haraka iwezekanavyo. Katekesi ukurasa wa 66. Inasemaje?
Inasema ni wajibu wa wazazi kuhakikisha kuwa watoto wao wachanga wanabatizwa haraka iwezekanavyo.
Kufanyaje? Kumbe Wakatoliki wanaambia wazazi wao wapeleke watoto wao wabatizwe haraka iwezekana Ukira guthi Gathoreki kaba wikarage muciĩ, tondu wathi Gathoreki no ukahĩa.
Iwezekanavyo.
Gathoreki gũtirĩ mũndũ ũgĩkinya igũrũ ona ũmwe. Ĩtagwo Babeli, na no nginya andũ maume Babeli tondũ nĩ ngũu. Hii imeanguka. Tuko pamoja? Ubatizo wametoa nje, si ndani ya Biblia. Ama kama kuna mtu anapatikana hapa anasema ubatizo huu ni wa Biblia, alete. Kiti kiko hapo. Leta ubatizo kama huu kwa Biblia. Dhambi itajwe kwa jina. Sasa wewe umeumia kwa sababu hii dhambi unaipenda. Yaani wewe unafanana na mtu ambaye alizaliwa akaambiwa kuku inataka kikombe. Na mpaka wa leo unasema inataka kikombe. Kubali, inataka mayai.
Hii ni dhambi. Hakuna ubatizo kama hii. Toka Catholic. Usikae Catholic tena. Hii ni kitu mbaya. Sasa watoto wake nao wakaiga ubatizo. Sasa ona huyu. Hii nao ni kanisa ya huyu jamaa. Yeye anabatiza hivyo. Yeye anabatiza hivyo. Ubatizo watoto kama alivyo mama ndivyo walivyo watoto. Amebatizwa. Wamepanga laini wote hapo. Mama ni kubadilisha ubatizo, watoto kubadilisha. Korothi ya Catholic ndio watheke huyu. Unajua unaweza cheka huyu. Kila Yesu atiriri. Hebu nipe 7:3 Mathayo. Yesu alisema toa baruti iliyo ndani ya jicho yako kwanza. Sasa mimi nawauliza, wewe korothi yako itĩrĩrio maĩ kĩongo rĩ, ati nĩgũbatithio rĩ? Wakati ulienda shule haukuambiwa kunyunyizia maji inaitwa irrigation. Kuna mtu alitufundisha kunyunyizia maji ni ubatizo? Kuna mahali iko hivyo? Mwalimu wa Greek anapokufundisha lugha anakuambia jina ubatizo limezaliwa kutoka kwa Greek word likiwa na maana kuzamisha. Hakuna mtu aliyebatizwa ambaye hajazamishwa. Mtu mwenye amebatizwa amezamishwa. Kama haujazamishwa ndani ya maji, usidanganye watu umebatizwa. Kuanzia leo ujue haujabatizwa. Kwa hivyo tabia ya mama ni kubadilisha ubatizo. Watoto nao wanabadilisha ubatizo. Huyu bado ni mtoto wa mama kahaba. Soma andiko.
Inasema basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe huiangalii?
Kwa nini unachekelea huyu ati anabatizwa na ubatizo badia, wakati wewe pia na wewe unabatizwa ubadia? Wachana na yako kwanza ndio uweze kuchekelea huyu. Unaona? Huu ni ubatizo badia na wameiga kwa mama yao. Ubatizo badia, ubatizo fake. Kama alivyo mama ndivyo alivyo nani? Binti. Kwa hivyo watu wakabatizwa ubatizo fake. Sasa Mungu anaposema watu wabatizwe, anataka watu waende hapo ndani mahali kuna maji mengi. Yohana 4:22, 23. Lazima ubatizo ufanyikie mahali kuna maji mengi. Hakuna mahali kwenye Biblia ubatizo umewahi kufanyikia juu ya maji. Waliobatizwa waliingia ndani ya maji. Katoliki ndio ilibadilisha ubatizo na watoto wakabadilisha, kwa sababu kama alivyo mama ndivyo alivyo binti. Kuna mtu haelewi? Mtu mwenye haelewi achukue mkono juu. Saa hii mtu mwenye haelewi chukua mkono juu, useme mimi tangu uanze kuhubiri hapa sijawahi kuelewa. Chukua mkono juu. Unaona? Kumbe umeelewa. Ubatizo ni huu. Soma andiko
3:23. Yohana naye 3:23.
4:28. 3:23.
Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni,
Yohana naye Yohana alikuwa anabatiza huko Ainoni,
karibu na Salemu,
karibu na Salemu,
kwa sababu huko kulikuwa na maji tele.
Kulikuwa na maji mengi. Kwa hiyo ubatizo wa Biblia ni ubatizo wa maji mengi. Kama haujabatizwa na maji mengi, gojea kuugua moto wa jehanamu. Kwa nini? 3:5 Yohana Injili. 3:5 Yohana Injili.
Inasema hivi, Yesu akajibu, amini amini nakuambia,
Inasema Yesu akajibu, amini amini Nakwambia
mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho
mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho
hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Wacha nikwambie, kama wewe unakataa kubatizwa, watu wanabatizwa. Angalia hii laini yote, hawa kila mtu na nguo yake ya kubadilisha, uone? Kwa hivyo wewe ukikataa kubatizwa, bado watu wanabatizwa. Mungu ana watu wake wanaokubali kubatizwa. Kwa hivyo mimi kazi yangu hapa ni kukuhubiria, si kukulazimisha nikubatize. Wewe ndio utasema nimeamini, nimeamini. Ukisema nimeamini, ndio sasa utabatizwa. Kama haujaamini hautabatizwa. Kuamini ni wewe utaamini. Kwa hivyo lazima ukubali uamini. Ukimamini upage laini, upage laini. Ukishapaka laini, kuna mwenye ako pale mbele, kuna mwenye ako huko ndani ya mto anagojea akuzamishe ndani ya maji kwa jina la Yesu. Anakuzamisha ndani ya maji. Unaona huyo? Unaona vile amechukua mkono juu? Unaona? Unaona? Hivyo ndio kuna batizwa walioamini. Wale wasiofanywa hivyo. Unaona? Kama wewe haujafanya hivyo, haujafanywa hivyo, nataka nikwambie, wacha andiko lisomwe. Soma. Inasemaje? 3:5.
Inasema hivi.
Ehe.
Yesu akajibu, amini amini nakwambia,
Amini amini nakwambia,
mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho
kwanza mtu anazaliwa kwanza kwa maji, pili kwa Roho.
hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Lazima ubatizwe kwa hizo vitu mbili, Roho, maji. Tutashuhudia huyu ameamini, amebatizwa, tutashuhudia. Kwa hivyo ubatizo wa maji watu watashuhudia, lakini ubatizo wa Roho hatutaona na macho, maana roho ni kama upepo. Kuna mtu anaona upepo ikitoka huku ikienda huku, umeona? Uliona upepo wate sio upepo sio, uliona? Hivyo ndivyo ilivyo roho. Wakati Roho anakubatiza tutakuona kwa matendo yako. Kwa nini? 3:6 Yohana. Wakati utakapozaliwa kwa Roho tutaona ulikuwa mwizi, sasa hauibagi. Ulikuwa mganga, sasa uendelei. Yani unabadilishwa, unakuwa kiumbe kipya ndani ya Yesu. Soma hiyo.
Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili,
Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili,
na kilichozaliwa kwa Roho ni roho,
na kilichozaliwa kwa Roho ni Kwa hivyo wewe ulizaliwa na baba yako kimwili, lazima uamini Injili, uzaliwe kwa maji na kwa Roho ndio ukuwe wa mbinguni.
ni roho.
Lakini kama haujazaliwa hivyo, wewe sio wa mbinguni. Sasa ninawauliza watu wa Mungu, mnaonaje? Mimi nataka hapa tujadiliane. Naomba hiyo microphone isimamishe hapa. Hapa tuko mahali kwa watu wa Mungu, na watu wa Mungu hawana unafiki. Watu wa Mungu kwiragwo andu a Ngai ni ũtheri. Ndĩramũria atĩrĩrĩ, na wauliza hivi, muko tayari tutafute mahali tuwe tunafanya ibada ya Mungu hapa? Mimi nataka sasa muniambie, muko tayari? Msipige kelele. Wewe brother, wachana huyo mtu. Wachana huyo mtu. Wachana huyo mtu. Sasa ninawauliza hivi, muko tayari? Kwanza, kitu ya kwanza, Sabato ya Mungu si Sunday. Kwa hivyo kama tunaanza, tutakuwa tunakusanyika Jumamosi. Kwa hivyo lazima uwe tayari Jumamosi kukosa kufanya kazi. Lazima. Na sio mimi nasema, ni Mungu amesema. Si nimewaonyesha hapa na tukaangalia. Kwa hivyo hata kama tutaanzisha hapa kanisa Tutaanza kanisa linalokubali Biblia, sio kanisa linakataa Biblia. Kwa hivyo mtaingia muwe wanafunzi wa Biblia. Na kwa sababu pia na sisi tulikuwa wanafunzi siku moja na tukawa walimu, nyinyi mtaanzia kuwa wanafunzi, mumalizie kuwa walimu. Biblia inasema mnahitajika kwanza mpewe maziwa kwa sababu nyinyi ni watoto. Wakati mtakuwa wakubwa, mtapewa chakula kigumu. Watu wangapi ambaye wako tayari tuanzishe kanisa hapa? Na watakuja. Na usichukue kwa kutaka kuonekana na watu. Kuna Mungu mbinguni anayeangalia. Kwa hiyo unapochukua, uchukue ukijua Mungu ni shahidi. Chukua mkono hivi. Wacha naye, wacha naye. Hata kama wako tutamwambia shidwe katika jina la Yesu. Chukua mkono juu namna hii. Wale watu wanasema kanisa ikianza hapa nitakuwa ndani na Mungu ni shahidi wangu. Mkono hivi. Naomba mtu mmoja anihesabie. Mkono hivi. Nataka kuhesabiwa. Nani huyo? Changamka. Hapo hapo yule mama. Wenye niliona hapa. Kuja hesabu hii mikono. Hapo wapi mama Karoki? Kuja pande hii, kuja hesabia huku. Kuja hapa hapa, hapa hapa. Chukueni mkono juu. Mkono juu. Mtu mwenye anasema kwamba kama hapa kutafunguliwa mahali pa kuabudu ibada ya kweli yenye tumehubiriwa hapa, itakuwa ndani. Hesabu. Chukua mkono juu. Unasema ya kwamba mimi nasema kweli, nitakuwa ndani. Haya, sema ni Kioko kama una swali, karibia hapo kwa kiti. Haya, wamekuja wangapi? Wamekuja watu 50. Watu 50, hiyo ni kanisa linalokubalika. Ondoka, usiuguse hiyo waya, utagusa speaker. Unajua hii pombe nayo ni balaa. Tutatafuta tena mtu mwingine naye wa kusaidia watu kama hawa ako. Watu ambao wamelemewa na pombe pia na wao tutawatafutia mwenye kuwasaidia. Kwa hivyo ile kanisa tutakuwa nayo, si ati ya kwamba tutakataa walevi, hapana. Walevi pia na wao wanahitajika waokolewe. Kwa hivyo naomba hivi, ni nani ambaye ni mwenyeji wa hapa? Wachana na yeye. Wale ambaye, ngoja tutafanya hivi, ni kesho asubuhi nitakuja Moro. Asubuhi mapema nitakuja. Alafu nitashida nikitafuta mahali ambapo nitakuja hapa, maana mimi nakaa Nakuru. Nakaa Nakuru, nitakuja hapa asubuhi. Alafu nitafute nyumba. Hata kama tutakosa pade hii. Pade ile ni kama kuna hall ya municipal. Si ndio? Una mahali unaweza kunionyesha? Haya, leta namba yako ya simu. Habari rahisi. Mahali tunaanza. Leta namba ya simu, andika hapo. Kama ni ukweli unasema. Ngoja kidogo, nitaandika. Ngoja kidogo, ngoja kidogo. 07. Popote tu, bora tutaambiana ni wapi tutakuwa tunaenda. 10722 34 52 36. Okay, nitakupigia asubuhi, tutaenda na wewe hapo. Sasa ndugu zangu, hebu kuna kitu usiende. Kuna kitu nataka sana niwaambie. Kwa mujibu wa Biblia na unabii wake, unabii ambao tulikuwa tunaungojea utuonyeshe ya kwamba tumefika mwisho, ni Yesu anarudi, umetimia. Na kile kinahitajika watu wafanye ni watu wamrudie Mungu. Na kwa sababu umechukua mikono ya kwamba umeamini injili hii, tutakapoingia katika sehemu hiyo tutakodisha, hakutakuwa na mchezo hapo ndani. Hapo itakuwa mambo serious. Lazima uamue ya kwamba kama hapa kwenye kazi yako unaamka asubuhi unakuja mapema kwa sababu ni kazi yako, hata kwa kanisa ukujage mapema.
Siku ya kanisa ujue ni ya kanisa na ukujage mapema. Tukifika kwa hiyo kanisa hakuna kitu ya mtu. Hata chakula kama nimekuja nayo nibebe chakula mimi, si yangu, ni yetu. Kwa sababu gani? Kanisa la Mungu mnapounganishwa na Yesu mnakuwa familia moja. Tuko pamoja? Huyu mtu kama ako na shida, huyu, hebu sikiliza, kama huyu mtu amepatikana ana shida, kanisa mzima haliwezi pata amani. Kwa sababu gani? Kwa ajili ya Biblia, kwa mujibu wa Biblia, mnapoingia kwa kanisa mnakuwa mwili wa Yesu. Mwili wa Yesu kuna kidole, kuna mkono. Saa hii tutakapokuwa saa hii leo nikigogwa hii kidole yangu hii dogo hii nikigogwa, ni hii kidole itasikia uchungu ama mwili wote? Si mwili wote. Kwa hivyo tutakapoingia pale kanisani tutakuwa kitu moja. Haijalishi uko na magari gapi hapa. Ukifika pale kanisani magari yako wacha hapo nje, uingie ukiwa muumini. Haijalishi utakuwa umesoma uko na PhD gapi. Ukifika kwa kanisa PhD zako wacha hapo hii, uingie ukiwa mshiriki. Sasa utakapoingia ukiwa mshiriki, mali zenye Mungu amekubariki nazo utasaidia kile ambacho kinahitajika kanisani. Kama ni huyo mtu hana kitu ya kukula, kile ambacho Mungu amekubariki nacho utamsaidia huyo mtu akule. Kwa hivyo tuwe kitu kimoja. Watu wangapi wanakubali hivyo? Basi tuombe. Baba wetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu tunakushukuru na kulihimidi jina lako, kwa sababu mkutano huu uliupanga kwa kusudi, ukiwa una wengi ambao wewe mwenyewe ulikuwa umejiitia, kwa sababu unawapenda na hautaki wapotee. Wameinua mikono yao ikiwa ni ishara wamekubali Injili na wamekubali kujiunga na kundi lako la wanaoshika sheria na imani ya Yesu. Na kwa sababu kwa miili hii ambaye tuko nayo kufanya hivyo haiwezekani, tunaomba utubadilishe tuwe viumbe vipya ndani yako, ili tutakapoingia katika nyumba hiyo yenye inaunganishwa na waumini, Bwana, tuweze kuwa viumbe vipya ambao watakuwa wamekutegemea wewe tu uwe msaada wao. Hapa ndani kwa wale wamechukua mikono, kuna vizuizi za hapa na pale zinaweza zikaingiliwa na zikaigilia zikiletwa na yule muovu shetani. Tunazilaani na kusema zishindwe kupitia kwa jina la Yesu. Yeyote aliyechukua mkono juu asije akarudi nyuma, awe na ujasiri kama simba, ili Bwana umtumie siku hizi za kufunga historia ya ulimwengu huu. Kuna wale wako hapa wanasikiliza kwa makini, lakini wamelemewa na ulevi na wanauliza ni siku gani Bwana wataweza kuachana na ulevi huo. Ninaomba nguvu za mbinguni zinazobadilisha. Wewe unaumba na unaubua, unafananishwa na mfinyanzi ambaye anaumba na anaumbua na anaumba chombo cha thamani. Bwana, naomba uwaubue, uwaumbe upya wawe watumishi wako ndani ya shamba lako, na inawezekana kupitia kwa jina la Yesu. Wabariki afya za miili yao, shetani asiwadhuru, hata kama ni magonjwa haya ya korona yaliyopangwa na yule mwovu shetani. Bwana, wasipatane na virusi hivyo. Uwe unawalinda wanapoamka, wanapotoka na wanaporudi. Bwana, uwalinde. Tushikanishe na kamba moja ya upendo wa Yesu Kristo mwanao, ili utakapokuja utukute tukiwa kundi moja, Linalosema huyu ndiye Bwana tuliyemngojea. Bariki familia zetu, bariki nyumba zetu, bariki kazi zetu, na utulinde mpaka mwisho wa dahari, na ni katika jina la Yesu tumeomba. Mungu awabariki. Good night, tupatane kesho tena majaliwa ya Mwenyezi Mungu.